Hivyo. Nadhani makubwa yalikuwa hayo, lakini nirudie kwenye lile la moto. Ndugu zangu, tumekuwa sasa kama kundi maalumu, tumekuwa na lazima tujisimamie. Mioto hii ina sababu kadhaa. Tulipounguliwa Kariakoo tuliambiwa ni fault ya umeme ndio imeunguza, hasara ikapatikana, watu ikabidi kuondoka. Imeungua Karume, taarifa za ripoti haijatoka bado, lakini taarifa za awali tunaambiwa mishumaa. Kuna watu walikuwa wameweka mishumaa nini, wakajisahau, moto ukashika ukawazidi, moto ukaendelea. Lakini hata moto unapoendelea, magari yanapokuja hayana maeneo ya kupita na kwenda kuzima moto. Kwa hiyo jingine ni kuangalia jinsi tutakavyorudi Karume sasa na kujipanga ili kitokea hitilafu magari yaweze kupita na kuweza kuzima moto. Lakini jengine sababu inawezekana pia kwamba kama kuna watu wanapika chakula na kuuza, kuna ile nabandika maharage mpaka kesho asubuhi maharage nitakuta yamewiva. Inawezekana kabisa labda alisahau kitu kingine, moto ukashika kitu, moto ukaendelea. Lakini jengine bima. Kuna wale ambao labda amekata bima ya biashara yake, lakini kwa miaka kadhaa bima hajafaidi matunda ya bima. Kwa anaamua tu, je, niweke kicheche cha moto hapa, kukiungua mimi kwa sababu nina bima nitalipwa na bima. Hilo nalo lipo. Lakini jengine ni hawa wanaochukua mizigo madukani. Inawezekana mtu kishachukua mzigo mkubwa, kauza, moyo wa ushetani unamtuma asiende kurudisha, weka moto, mwenye duka atajua Karume imeungua au soko limeungua, kwa hiyo sina cha kulipa. After all mwenye duka labda ana bima, atalipwa huko. Kwa hiyo yote haya yanaweza yakawa sababu. Na ndio maana nimesema tumekuwa sasa tujisimamie. Tujisimamie, watu wayaelewe hayo. Lakini katika kuyaelewa, nasi serikali kupitia mkoa tutaweka mafunzo maalum. Mafunzo maalum ambayo machinga muda baada ya muda mtakuwa mnapata mafunzo maalum ili kuyaelewa kwa upana wake hayo. La mwisho ndugu zangu, niwakumbushe tu, leo mmekuja hapa mmependeza kweli, kila mtu na maski yake mdomoni. Lakini tukiwa kule Karume na kwengineko zinakuwa haziko mdomoni, na mchanganyiko wa watu ni mkubwa mno. Maradhi haya yaliyokumba dunia bado tunayo. Kwa naomba uongozi mchukue tahadhari, msimamiane. Serikali haijisikii raha kuona tunapoteza vijana, nguvu kazi yetu. Tunapoteza nguvu kazi ya taifa, hatujisikii raha. Maradhi haya bado yapo na hatujui huko mbele tunakokwenda. Wimbi la nne hili limekuja vyema. Limekuja kwamba sawa, limetupotezea nguvu kazi sio kubwa kama wimbi la tatu, la pili na la kwanza. Wimbi la nne kasi yake imekuwa ndogo kidogo. Na kwa wale ambao waliwahi kuchanja, wala vidudu vinakuingia wala habari huna, unakwenda na shughuli zako, huna habari kabisa. Ila ukipimwa kwa ghafla unaambiwa imo bwana, lakini unaenda na shughuli zako kwa sababu ya chanjo. Kwa niwaombe sana viongozi, simamieni chanjo. Watu wetu hawa wachanje, ili hata wakipatwa na mchanganyiko wa watu na vurugu zile, basi maradhi yasiwachukue kwa kiasi kikubwa. Baada ya kusema hayo, ni kwenu wa machinga niielekee serikali.